So wamekwambia usile nyama, usile mayai, usile vyakula vyenye mafuta, nyama zenye mafuta kaa nazo mbali, epuka mafuta ya wanyama kwa sababu yanasababisha cholesterol, sijui na kuganda mafuta moyoni. That's not true, guys. Kinachokuangamiza ni sukari, mafuta ya mbegu na ngano, sawa na bidhaa za viwandani. Hizo ndio zinasababisha mirija yako ya damu kuharibika, kuwa inflamed. Unaona asilimia 85 ya cholesterol yako inazalishwa na ini kwa matumizi ya kila siku. Ubongo wako umetengenezwa na asilimia 80 ya cholesterol. Seli zako zimeundwa na cholesterol. Seli zako za ngozi, seli zako za misuli, vitamini D yenyewe inalishwa vizuri kuwa na cholesterol nyingi. Homoni ya cortisol, okay, inayodili na kushusha stress zako wewe na kuregulate stress zako, imetengenezwa na cholesterol. Nguvu za kiume zimetokana na cholesterol. Ndio maana ukipewa statins, ukianza kumeza statins unaanza kupata huna nguvu kumbukumbu, unapoteza nguvu za kiume, unapoteza misuli, unapoteza kila kitu. Kwa hiyo tatizo lipo kwenye sukari, ngano. Sawa, kula nyama zenye mafuta kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuproduce fatty acid, okay, ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya ubongo wako, ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kumbukumbu zako, ambayo ni muhimu kwa ajili ya misuli. Okay, neurotransmitters tunaita. Communication, watu wanasema oh, seli za ubongo zinahitaji sukari. That's not true, guys. Seli za ubongo zinahitaji fat. Okay, unahitaji protini kuzalisha amino acid, unahitaji mafuta, vyakula vyenye mafuta kuzalisha fatty acid. Nazungumzia hapa samaki, nazungumzia nyama, nazungumzia mayai. That's hizi wanga wanazokuambia sijui ni muhimu kula, sijui zinasaidia kuproduce nguvu. That's not true. Hakuna chakula kinachozalisha energy na nishati na nguvu kwa wingi kama vyakula vyenye mafuta. Gramu moja ya wanga inazalisha calories 4, lakini gramu moja ya mafuta inazalisha calories 9. Ipi inazalisha energy nyingi hapo? Mafuta sio mabaya. Kula hizi nyama, matatizo ya moyo yanasababishwa na vitu vingine. Acha sukari, acha seed oils, acha ngano, uone kama utapata ugonjwa wa moyo. And kumbuka mazoezi ni muhimu, lakini mazoezi sio mkombozi wa matatizo yako ya moyo. Kwa hiyo kula vizuri, fanya mazoezi, sio kigezo cha kwa sababu unafanya mazoezi basi una tiketi ya wewe kula vibaya, kula kile unavyotaka.
Kumbuka kuacha sukari, aina zote za sukari, nazungumzia matunda, sijui asali, so bullshit, achana nayo. Acha ngano, acha mafuta ya mbegu, acha bidhaa za viwandani. Hutaumwa magonjwa ya moyo, hautasumbuliwa na cholesterol, hautasumbuliwa na arthritis, hautasumbuliwa na vidonda vya tumbo, hautasumbuliwa na vichunusi, hautasumbuliwa na allergy, hautasumbuliwa na sijui na vyakula fulani ukila vinakuadhibu. No, you have to fix your gut first. Funga, kula nyama, kula mayai, enjoy nyama za mafuta. Lo, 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 I love that stuff.